Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake. Tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1 leo. Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Ni siku ya kwanza ya mwezi. Ni siku ya baraka sana ambayo mwezi wa 5 umekukuta ukiwa kwenye madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Hii ni ishara kuwa kama unaanza mwezi na Mungu, mwezi huu ukawe mwezi wa mafanikio mengi kwako.
Amen.
Sema amina tena ya imani. Mwezi huu ukawe ni mwezi wa mafanikio na baraka nyingi kwako.
I receive.
Ukawe ni mwezi wa matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako.
I receive.
Sema amina, amina, amina tena.
Amina, amina, amina.
Twende tujifunze neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Danieli sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Ninaomba utulivu mkubwa. Kama una watoto basi hakikisha watoto wako wamekaa mahali wametulia. Sana ubiri, sipendi kuona movement za watu. Maana shetani saa kama hii ndio huwa anapenda kuanzisha mambo ili watu wasisikie neno. Na nimekuambia hakuna muujiza wowote unaotokea kwa mtu bila kuwa na neno la Mungu.
Yes.
Ukiona mtu anafanya miujiza tu pa pa pa, neno hamna, elewa hayo ni mazingaombwe, sio muujiza.
Amen.
Muujiza unatengenezwa kwa neno, na neno ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Hello.
Hello.
Mtu wa rohoni hawezi kukaa mahali ambapo hapahubiriwi neno, pana miujiza tu.
Oh yes.
Mtu wa rohoni hawezi kukaa. Mtu wa rohoni anakaa mahali penye neno, maana neno ni chakula cha kiroho.
Yes.
Ukila hicho lazima imani yako ikue na iongezeke.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Na hilo neno unapolielewa ndio linaenda kutengeneza muujiza kwenye maisha yako.
Oh yes.
Naongea na watu wanaonielewa hapa.
Yes, Daddy.
Maana hata kuna wengine wako hapa si kwamba hawaijui miujiza, wanaijua. Ila wapo kwa sababu ya lile neno. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wakati huu shetani anapiga vita kubwa. Saa hii ndio utaona mtu anatafuta pozi zuri la kusinzia saa hii. Sasa akili yako iwe macho.
Amen.
Uelewe nini kinahubiriwa hapa.
Amen.
Hicho ndio kimebeba muujiza wako.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Danieli sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nebukadreza mfalme.
Nebukadreza mfalme
alifanya sanamu ya dhahabu.
Alitengeneza sanamu ya dhahabu
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60.
Urefu wa hiyo dhahabu ilikuwa ni dhiraa 60.
Na upana wake dhiraa 6.
Na upana wake ulikuwa na dhiraa 6.
Akaisimamisha katikati ya uwanda wa Dura.
Akaisimamisha katikati ya uwanda wa Dura.
Katika Wilaya ya Babeli.
Katika wilaya ya Babeli.
Nebukadreza mfalme akatuma watu kuwakusanya maamiri
Nebukadreza mfalme akatuma watu kukusanya viongozi kama vile maamiri na manaibu na maliwali na maakida na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
na manaibu na maliwali na maakida na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu,
ili wahudhurie siku ya ile sanamu inapozinduliwa,
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali maakida na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na maakida na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu.
Wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Wakasimama mbele ya ile sanamu.
Watu wote wakasimama mbele ya ile sanamu
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Yule mpiga mbiu akapiga kelele akasema,
enyi watu wa kabila zote
tangazo likapita mtaani, watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeambiwa neno hili,
na taifa na lugha mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda
wakati panda itakapopigwa na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Watu wote lazima muanguke na muiabudu hiyo sanamu ya dhahabu
ambayo mfalme Nebukadreza alisimamisha.
Ambayo mfalme Nebukadreza aliisimamisha.
Na kila mtu asianguka na kuabudu,
Na yeyote asiyetaka kuabudu hiyo sanamu
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Kwa hiyo kuna ibada iliandaliwa, na yeyote atakayekwenda kinyume na hiyo ibada, kuna maandalio ya adhabu yaliwekwa kwa ajili yake.
Yes. Yes.
Sema amina tena ya imani.
Amen.
Kuna vitu viwili nataka uvielewe hapa.
Yes sir.
Nebukadreza alishawishiwa na watu kutengeneza sanamu.
Ndio. Yes.
Na yeye hakujua mpango wa watu waliomshawishi.
Yes.
Wakampa sifa, wakamwambia kwa kazi nzuri unayoifanya mfalme, inakupasa tutengeneze sanamu itakayoenda kwa sifa ya jina lako.
Right. Yes.
Na hiyo sanamu itaabudiwa na watu wote wa mji huu. Na yeyote atakayekuwa kinyume na ibada hiyo, tutamwandalia tanuru ya moto itakayokuwa na moto mkali.
Yes. Oh yes. Ndio.
Atakayeenda kinyume tutamweka pale.
Yes.
Lakini walioandaa mpango walikuwa wameshajua kwamba tunaowatafuta ni wakina nani.
Yes.
Kila atakayeandaa mpango kwenye maisha yako, anakuwa anajua ni nani anayemtafuta.
Oh yes. Oh yes.
Hakuna mpango unaandaliwa bila kuwa na mtu anayetafutwa.
That's right.
Kila mpango ulioandaliwa kuna watu umewalenga.
Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Mpango wowote ule unaouona unatokea duniani, kuna watu umewalenga.
Yes, Dad. Yes.
Leo hii dunia imebadilika sana. Watu wanatengeneza mpaka magonjwa.
Ndio.
Halafu yanaachiliwa. Wanatengeneza magonjwa, wanatengeneza na dawa.
Yes.
Halafu hayo magonjwa yanaachiliwa.
Yes.
Yatakapokuwa yamezidi, soko la dawa linapatikana.
Ndio.
Lakini kuna watu watakufa. Ila hiyo yote ilikuwa ni mipango ya watu fulani wanufaike na watu fulani wateseke.
Yes. Yes. Ndio.
Na katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo kuna mipango.
Yes. Preach.
Kila mpango unaouona unatokea kwenye maisha ni mpango kwa ajili ya faida ya watu fulani, lakini umewalenga watu fulani ili wateseke, watakaokwenda kinyume na mpango huo.
Oh yes. Teach Oh yes.
Naongea na watu wanaoelewa.
Yes, Daddy. Teach son.
Kwa Nebukadreza akashawishiwa kuitengeneza sanamu.
Ndio. Yes.
Na hii sanamu ikatengenezwa. Ilikuwa ni kubwa, karibia futi 60 kwenda juu.
Yes.
Hata usimame wapi unaiona. Futi nyingi kwenda hewani. Na ndio maana mbiu ikapigwa.
Yes.
Watu wote wakakusanyika.
Ndio.
Na kila mmoja alipokaa akitazama na iona ile sanamu.
Yes. Yes.
Ilikuwa ni sanamu kubwa.
Ndio.
Lengo la watu wale ni kwamba walijua kuna watu walijaribu kushindana nao, lakini hawakuwaweza.
Oh, yes. Yes.
Kuna watu walikuwepo katika ule mji, wao walikuwa na nguvu kuliko wengine.
Ndio. That's true.
Wakatafuta kila namna ya kuangusha, wakashindwa.
Yes. Yes.
Wakasema tutafanyaje ili tuangushe hawa?
Aha.
Tutafanyaje ili tuwaharibie hawa?
Ndio.
Tutafanyaje ili tuone nguvu zao zinavyoondoka?
Rich.
Wakasema hatuwezi kuwagusa mahali pengine, maana popote tutakapowagusa lazima tutashindwa.
Yes. Kabisa.
Sehemu moja ya kuwagusa ni kwa ajili ya Mungu wa kwao.
Oho.
Maana tukiwagusa hapa tutawachonganisha na mfalme.
Yes.
Kuna watu wanatengeneza mipango kukuchonganisha wewe na mke wako, kukuchonganisha wewe na bosi wako, kukuchonganisha wewe na familia yako, kukuchonganisha wewe na ukoo wako, ili msielewane, ili msiwe na amani.
Preach. Preach. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Elewa, huo mpango umetengenezwa na watu wanaokujua vizuri, na tayari wameshahangaika kwa namna moja au nyingine, wameshindwa.
Ndio. Yes.
Sasa wametengeneza mpango mwingine, na katika mpango huo nataka Mungu asimame tena, akutetee katika mipango yote itakayoandaliwa kinyume na wewe.
Yes. Oh, yes.
Sema amina tena ya imani kama.
Amen. Preach.
Kwa hiyo mpango ukaandaliwa, lakini mpango ulikuwa una watu umewalenga, na ndio maana wakasema, na yeyote atakayekwenda kinyume na sauti hii, atakapoisikia sauti ya zumari, ya zeze, ya santuri, ya namna zote za ngoma, akikaidi amri hii, imeandaliwa tanuru ya moto, itampasa mtu huyo akamatwe na awekwe kwenye ile tanuru iwakayo moto.
Oh, yes.
Kwa hiyo sheria hapa ni moja, ni kuiabudu sanamu.
Yes.
Ukikataa kuiabudu sanamu, tanuru ya moto itakuhusu.
Ndio. Aha, teach Isai.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina ya imani.
Amen.
Leo hayupo Nebukadreza.
Kabisa.
Tunasoma tu habari zake.
Yes.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Nebukadreza bado yuko hai.
Ndio. Yes.
Bado anafanya kazi.
Yes.
Maana ile roho bado iko inatembea.
Tufunulie.
Kuna watu wana roho hizo za kuandaa mipango mibaya juu ya maisha yako wewe.
Yes. Ndio. Yes.
Bado hiyo roho ipo.
Ndio.
Na imefika mahali wameingia mpaka kwenye nyumba yako.
Kabisa.
Na imefika mahali wameingia mpaka kwenye afya yako.
Right.
Wanaweka mipango mibaya. Na inawezekana wanakwambia hata huko kwenye maombi hautaweza kufanikiwa.
Yes.
Hautaweza kupata chochote.
Ndio.
Hautaweza kujibiwa kwa chochote.
Talk to me.
Ni kwa sababu wanajua mipango aliyoiandaa.
Yes.
Lakini nataka nikwambie hakuna mpango unaoweza kumzidi Mungu.
Oh, yes.
Hakuna mpango unaoweza kumzidi Mungu.
Power.
Wewe utakaendelea kusimama na Mungu, mipango yao itaharibika na wakwako utafanikiwa.
Oh, yes.
Sema amina tena ya imani kama.
Amen.
Endelea pale.
Mstari wa 7.
Ndio.
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda,
Watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu.
Watu wote wa mataifa wakaenda wakaanguka na wakaiabudu ile sanamu.
Yes.
Ehe.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Wakaleta mashtaka juu ya nani?
Wayahudi.
Hapo ndio nataka unielewe kwamba kumbe hawa Wakaldayo ndio walioandaa mpango wa watu fulani wanaoitwa Wayahudi.
Reveal.
Ndio aliandaa huu mpango, wakamshawishi Nebukadreza, naye akafuata mpango bila kujua nyuma yake kuna kitu gani.
Yes.
Kumbe walikuwa wamekusudiwa Wayahudi bila mfalme kujua. Sema amina tena.
Amen.
Kuna watu wameandaa mpango mbaya kwenye maisha yako, na wamekaa kwenye maisha yako kama marafiki.
Yes.
Wamekaa kwenye maisha yako kama ndugu.
Ndio.
Ukicheka na wao wanacheka.
Yes.
Ukifurahi na wao wanafurahi.
Yes.
Ukipata na wao unawasaidia.
Ndio.
Lakini kumbe nyuma yake Wana mipango mibaya juu ya maisha yako.
Nifunulie.
Leo nataka Mungu akufunulie macho uone kila aliye mbaya kwenye maisha.
Amen.
Yeyote aliyeandaa mpango mbaya kwako,
Yes, Dad.
nataka akili yako na macho yako yaanze kuona ile siri iliyeke nyuma ya adui yako.
Amen. Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Anasema Wakaldayo wakaenda kwa mfalme Nebukadreza, wakapeleka mashtaka ya Wayahudi.
Yes. Ndio. Ndio.
Wakasema, mfalme, tulipiga mbiu na tulitangaza yeyote asiyehudhuria hapa tanuri ya moto inamuhusu, lakini kuna Wayahudi hawapo hapa.
Yes.
Ehe.
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele.
E mfalme, Uishi milele.
Wewe mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda
Wewe mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila atakayesikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Ni lazima anguke na iabudu ile sanamu ya dhahabu.
Na kila mtu asianguka na kuabudu
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu
atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Atatupwa katika tanuru ya moto iwakayo.
Wako Wayahudi kadha wa kadha
Wako Wayahudi kadha wa kadha
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
uliowaweka kwenye uongozi wa juu katika wilaya ya Babeli, Yupo Shedraki, yuko Meshaki, Yuko na Abednego.
yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe,
Watu hawa, e mfalme, wala hawa hawakukujali wewe,
hawakuitumikia miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala hawakuiabudu ile sanamu, Ndiyo.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu.
Nebukadreza akachukia, akasema, yani nimewapa uongozi, nimewapa mamlaka, nimewapa madaraka, leo inakuwaje wanaenda kinyume na amri yangu, wananikaidi mimi, wanaacha kuabudu kile tumekubaliana waabudu, wameacha kufanya kile ambacho nimesema wafanye.
Yes.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unielewe.
Yes, Dad. Yes, sir.
Unapomfahamu Mungu vizuri, kuna mambo yatakuja kwako, si lazima uyafanye, kwa sababu yametoka kwa baba mzazi, kwa sababu yametoka kwa ukoo, kwa sababu yametoka kwa familia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ukiona kuna jambo lolote linalokufanya uende kinyume na Mungu wa kwako unayemwamini wewe, hilo jambo achana nalo kabisa.
Ndio. Yes. Power.
Elewa huo ni mpango wa adui juu ya imani ya kwako, na wala haitaleta faida yoyote kwao.
Yes. Come on, preach it, sir.
Sikiliza, ile sanamu haikuwa ina wajibu, ile sanamu haikuleta badiliko lolote, ile sanamu haikuleta matokeo yoyote, lakini iliwakusudia watu fulani ili wakosane na Mungu wao, ili adui aweze kuwashambulia.
Yes. Yes.
Lazima waache kumwabudu Mungu huyo wanayomwabudu, waiabudu ile sanamu.
Ndio. Yes.
Wakiiabudu ile sanamu, Mungu wa kwao atachukia, maana Mungu wa kwao hachangamani na miungu mingine.
Yes. Ndio. Oh, yes.
Anataka aabudiwe yeye peke yake.
Ndio.
Na ndio maana Biblia inasema usiabudu miungu mingine ila mimi.
Oh, yes.
Kwa hiyo wanaoharibu maisha yako wanajua msaada wa maisha yako ni Mungu unayemwabudu.
Yes. Yes.
Ili waweze kuharibu maisha yako, lazima wahakikishe wanaandaa mpango wa kukutenganisha wewe na Mungu wako.
Yes. Preach it, Dad.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Na ndio maana siku moja nikakwambia, ile saa ulikuwa mtu wa ajabu, ulikuwa mtu usiyeeleweka, unalewa pombe, unalala bar, unakesha bar, unakesha disco, yani unavaa nguo za ajabu. Kuna ndugu yoyote alikupigia kelele?
Hapana.
Walikuwa wanaona ni sawa.
Yes.
Walikuwa wanaona haina shida. Lakini leo Umekutana na Kristo Yesu kwenye madhabahu ya bonde la ishara na miujiza.
Ndio. Come on.
Baada ya kuja ukaanza kujitambua kuwa mimi ni mwanadamu, ninatakiwa niweje, ninatakiwa niishije.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Leo umebadilika kimavazi, kimisemo, kimuonekano, kitabia, kila eneo umebadilika.
Yes. Ndio. Preach. Yes. Ndio. Yes.
Wanaanza kuinua mikono yao juu,
Teach
wanaanza kuanzisha vita na wewe.
Kabisa.
Wengine wataanzia mahali pengine. Inawezekana vita ikaanzia ndani ya ndoa yako, akatokea mume au mke akakwambia nilikuoa kwa dini fulani, leo umebadilikaje, umekwenda kwenye dini fulani?
Ndio. Aha. Eh.
Kama ni hivyo, ni bora ndoa ife ili mimi nikaoe mwanamke mwingine, maana nilikuoa kwa dini hii, lakini wewe upo huku.
Eh. Aha. Aha. Sema.
Mtazame mume wako, mtazame mke wako kwa jicho la tatu, halafu ingia kwenye ulimwengu wa roho, anza kumwambia Mungu, nyuma ya mume wangu kuna kitu gani?
Yes. Yes. Funua akili yangu.
Nyuma ya mke wangu kuna kitu gani?
Yes. Yes.
Nebukadreza achachua, nyuma yake kulikuwa na watu waliowaza mabaya kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, lakini hakujua inawezekana kuna mtu ndani ya familia amemjaza maneno mume wako au mke wako, anajua huyo ndio mwenye sauti ya kukubadilisha na hakuna mwingine awezaye kukubadilisha.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kumbe huyo aliyeenda kushtaki kwa mume wako, yeye alikuwa anapata faida ya wewe kuteseka kwako.
Aha. Ndio. Oho.
Yeye alikuwa anapata faida ya wewe kuteseka kwako.
Come on.
Na ndio maana leo umebadilika.
Yes.
Kile alichokuwa anakitaka kwako hakipati tena. Ile faida aliyokuwa anaipata haipati tena.
Yes.
Ile pesa aliyokuwa anaipata haipati tena.
Ndio.
Mambo yake yamebadilika.
Yes.
Anaanza kuandaa vita na wewe.
Yes.
Nasema mwanangu uliyeko mahali hapa, akili yako ishituke kwenye usingizi.
Yes. Yes. Preach. Power. Tufungue akili zetu.
Akili yako iamke usingizini.
Amen.
Akili yako iamke.
Yes, Dad.
Nyuma ya Nebukadreza kulikuwa na watu, na watu hao walikuwa wanaitaka nafasi ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yes. Yes. That's true.
Hawakwenda moja kwa moja wakawaambia mfalme tunataka uwaondoe, maana hawakuwa na sababu ya kuwaondoa, ila wakasema lazima tukae nyuma ya mgongo wa mfalme.
Eh. Kabisa. Yes.
Mfalme akisema hawa hawataweza kupinga.
Ndio.
Mfalme akisema hawa hawataweza kupinga.
Yes.
Mme wako akisema hautaweza kupinga.
Kabisa.
Wengine wanasema baba yake akisema hataweza kupinga.
Eh.
Wengine wanasema mama yake akisema hataweza kupinga.
Ndio.
Wengine wanasema mzee wa ukoo akisema hataweza kupinga.
Yes.
Ninasema huo mwili ni wa kwao, lakini roho ni ya wewe na Mungu wako.
Yes.
Hawana chochote kwako.
Yeah. Yes.
Habari ya imani yako ni wewe na Mungu wako.
Oh, yes.
Habari ya imani ni ya kwako na Mungu wako.
Ndio.
Sema amina tena kama unaelewa.
Amina. Reveal to redeem our mind.
Habari ya imani ni habari ya wewe na Mungu wako.
Yes.
Hii haihusiani na mume, hii haihusiani na mke.
Kabisa.
Hii inakuhusu wewe.
Yes.
Nimekwambia huyo mwanaume anayekwambia I love you so much, anayekuita majina mazuri, honey, baby, sweet, my chocolate, hey, my birthday, sijui my nani nani, atakuita majina yote mazuri, lakini ile saa roho yako ikatoka ukabaki mwili pale ndani, hata umwambie kwa upendo ule ule wa kulala na kukumbatiana, twende tukakumbatiane tena, hawezi kukubali.
Mm-hmm. Eh. Eh. My gebuka. Ndio. Eh. Yes.
Atasema hicho chumba kina maiti.
Yes.
Hatasema hicho chumba kina mke wangu.
Ndio.
Hatasema hicho chumba kina mume wangu.
Ndio.
Atasema hiyo maiti ilale pale, na yeye hataweza kulala na wewe pamoja.
Yes.
Yale maneno ya upendo yatakuwa yameishia hapo.
Preach.
Lakini nataka nikwambie, yupo atakayekupenda kimwili na kiroho, anayejua kuna mahali pa kuiweka roho yako, anayejua kuna mahali pa kuyaweka maisha yako, anayejua kuna mahali utaenda utakaa.
Yes. Preach. Preach, sir. Preach, sir.
Sema amina tena kama unanielewa.
Amen. Bring, bring, bring it on. Hey, that's deep.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Mwanadamu ana upendo wa muda.
Yes.
Nasema hivi, mwanadamu ana upendo wa muda.
That's right.
Upendo wa mwanadamu upo kwa sababu. Upo kwa sababu.
Lakini Mungu alitupenda bila sababu.
Oh yes.
Mungu alitupenda bila sababu.
Kabisa.
Alitupenda bila sababu.
Ndio.
Hatukuwa na sababu iliyomconvince Mungu atupende.
Kabisa.
Anasema mimi niliwapenda kwanza kabla ya nyinyi kunipenda.
Ndio. Oh yes.
Sema amina tena.
Amina. Kama unaelewa pigia Bwana makofi wewe.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. Yes. Ndiyo. Yes. Kabisa.
Upendo wa Mungu unampenda mtu anayeamini.
Yes.
Upendo wa Mungu unapendana na mtu anayeamini.
Yes.
Ukiamini wewe ni wa pili kumpenda, lakini yeye alikupenda kwanza, akataka aone kiwango cha imani yako.
Oh, yes. Power. Oh, power, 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 go deeper.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Yes, Daddy.
Naongea na watu hapa.
Preach sai.
Sasa mtego huu ukawakuta kina Shadraka, Meshaki na Abednego kwa habari ya Mungu wao.
Right.
Vita yoyote mwana wa Mungu inayokukabili mbele yako leo, hiyo si kwamba inahusu maisha yako.
Yes, sir. Yes, Dad. Aha.
Si kwamba inataka kuondoa afya yako.
Preach.
Mungu anasema usiwaogope wauao mwili.
Yes.
Au wala wasikusumbue.
Ndio.
Au wala wasikutishe.
Ndio.
Au wala wasikusumbue.
Yes.
Shadraka, Meshaki na Abednego, mashtaka yao yakapelekwa mbele ya mfalme.
Aha. Oh yes.
Biblia inasema mfalme akakasirika.
Yes.
Mfalme akakasirika.
Yes.
Akasema waitwe hawa watu.
Ndio.
Nataka waje wajibu mashtaka yao.
Ndio.
Kwa nini nimetoa tamko na wao hawataki kulitekeleza?
Yes.
Kwa nini nimetoa jambo na wao hawataki kulitekeleza? Inawezekana kuna mitego adui ametega kwenye maisha yako.
Preach.
Kuna mambo yameletwa kwenye maisha yako yamekuwa kama mtego.
Yes.
Kila ukijitahidi kukwepa wanakataa. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, kuna mambo hutakiwi kujibu wewe.
Yes, Daddy. Oh, yes.
Kuna mambo Mungu ndiye anatakiwa ajibu.
Oh, yes.
Ile sawa nauliza, mwambie sina majibu.
Ndio.
Majibu yangu atajibu Bwana.
Power.
Majibu yangu atanijibia Baba.
Power.
Yeye ninayemwamini ndo anajua majibu.
Oh, yes.
Yeye ninayempenda ndo anajua majibu.
Ndio.
Watauliza kwa nini ulipenda kwenda huko, mwambie hata mimi sijui.
Yes.
Lakini upendo wake ndio umenivuta niende.
Ndio.
Na ninajua ya kuwa ananipenda.
Yes.
Na hayupo mwingine anayenipenda kama yeye.
Yes.
Sijaona mtu mwenye upendo alinipenda nikiwa baa.
Preach, preach.
Sijaona mtu mwenye upendo alinipenda nikiwa navaa vibaya.
Yes.
Sijaona mtu mwenye upendo alinipenda nikiwa sina thamani.
Ndio.
Alinitoa kwenye pombe na kuniketisha mahali salama.
Yes.
Alinitoa penye magonjwa na kuniketisha mahali salama. Huu ni upendo wa ajabu.
Ndio.
Soma.
Mstari wa 13. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, walete hao Shadrach na Meshaki na Abednego.
Na ghadhabu, Ndio.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Wakaletwa mbele ya mfalme.
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego,
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi watu watatu msiokuwa na akili ya kunitii mimi nyinyi, je,
je, ni kwa makusudi hata hamkumtumikia Mungu wangu
ni kwa makusudi hata hamkumtumikia Mungu wangu?
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Sasa ona Nebukadreza alivyo hana akili. Yaani ile sanamu anaiita Mungu. Halafu mbele anasema tena sana. Hivi sanamu inaongea?
Hapana.
Sanamu inajibu?
Hapana.
Soma pale.
Mstari wa 14. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshaki na Abednego, je, ni makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Ndio. Ndio.
Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda
Basi sasa, kama mkiwa tayari kutoka sasa, hili ni onyo. Kwa hiyo kama mkiwa tayari mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha,
mkianguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema.
ni vyema, Bali msipoisujudia,
Lakini kama msipoisujudia,
mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Naye ni nani Mungu yule Atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Yaani wakati huo natishwa, naambiwa ni Mungu yupi atakayewaokoa na vile vibabu vilivyokula nyama porini. Ni Mungu yupi wewe atakuokoa? Yaani mimi ukweli wa Mungu, toka nilijuaga vile vibabu ndio vinajifanya vimungu, niliachaga na kuviheshimu na kuviogopa.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Soma pale.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia, aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia Anaweza kutuokoa na tanuri ile uliyoiandaa.
Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Na bado sio tanuru tu, atatuokoa pia na mkono wako.
Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
Bali kama sivyo, ujue e mfalme, kabisa. Tokea siku hiyo mimi nikaacha,
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Mimi nikaacha kuchangia chakula cha kwenda kula Mungu. Tokea siku hiyo. Na tokea wewe leo umeyajua maneno haya.
Oh yes.
Acha kwenda kwenye hizo madhabahu.
Amen.
Acha kuitumikia hiyo miungu.
Oh yes.
Mpe Mungu nafasi ya kusema na maisha yako.
Oh yes.
Na mimi nakwambia huyu Mungu atakuokoa na mikono ya adui zako.
Power.
Atakuokoa na mikono ya watesi wako.
Amen.
Atakuokoa na mikono ya wachawi na waganga na washirikina.
Amina.
Woo! Soma pale.
19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu.
Na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, na Meshaki na Abednego.
Ndio.
Basi akatoa amri watie moto.
Ndio.
Ile tanuri mara 7.
Ndio.
Kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Ndio.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile nuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio.
Basi hao watu wakafungwa.
Hao watu Shadrach, Meshach na Abednego wakafungwa.
Hali wamevaa suruali zao,
wakiwa wamevaa suti kama mimi hapa, ila kanzu leo sina,
na kanzu zao, na joho zao, na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
na mavazi yao mengine, Kwa kina Shadrach wakasema, nini nataka nikufundishe hapa?
Yes.
Unapompeleka Mungu wa kwako kwenye familia yako, kuna vita inainuka kati ya Mungu wao na Mungu wako.
Ndio. Yes.
Na madhabahu mbili haziwezi kukaa mahali pamoja.
Ndio.
Lazima madhabahu moja ife, nyingine iwe hai.
Oh yes.
Ile saa Mungu anataka kuwakomboa watu kule, wakati wa kina Gideon wako mapangoni.
Yes.
Mungu alimwambia Gideon, siwezi shuka kwa sababu kuna madhabahu ya baba yako mzee Yoash. Jambo la kwanza, ili niwatoe kwenye utumwa, lazima ubomoe hiyo madhabahu ya baba yako.
Yes.
Unijengee mimi madhabahu, ndipo nitashuka.
Oh yes.
Kwa hiyo unapompeleka Mungu wa hapa mahali popote pale pa nyumba yako, mahali pa familia ya kwako, kuna mambo mawili.
Ndio. Oh yes.
Kama hakuna miungu watampokea Mungu wa kwako.
Ndio.
Ila kama kuna madhabahu zinazopingana na Mungu wa kwako, lazima vita iinuke.
Oh yes.
Na hii vita ikiinuka, Mungu wa kwako yuko tayari kushinda kupitia wewe.
Oh yes.
Hata kama uko peke yako, Mungu yuko tayari kukupigania.
Powerful.
Sema amina kama unanielewa tena mali.
Amina.
Sikiliza ujasiri wa Shadrach, Meshach na Abednego. Anasema juu ya hilo hatuna shaka, tuna uhakika na Mungu wetu aweza kutuokoa na ile tanuru ya moto.
Ndio.
Lakini si tanuru tu, hata na mkono wako.
Yes.
Maana tunajua mkono wako umejaa hila.
Ndio.
Tunajua mkono wako umejaa mauaji. Tunajua mkono wako umejaa dhuluma. Tunajua mkono wako unawaza mabaya.
Yes.
Lakini Mungu tuliye naye, hata kama utatuwazia mabaya, Mungu wetu atatuokoa na hayo mabaya.
Ndio. Yes. Oh yes.
Hata kama ulikusudia tuuawe kwa upanga, Mungu wetu atatuokoa na huo upanga.
Ndio. Oh yes.
Hata kama ulikusudia tuteketee kwa moto, Mungu wetu anaitwa moto urao.
Yes. Yeah.
Atatutetea na huo moto uliouandaa wewe.
Yes. Power. Preach, sir.
Mpiga makofi nisikie tena.
Glory to Jesus.
Saa majibu haya yanatoka, si kwamba wako watu wawili, tayari mbiu imeshapigwa, watu wapo, maelfu ya watu, maliwali, mawaziri, mawakili, maakida, watunza hazina na wanasheria, wote wapo.
Yes.
Alafu watu wanaomuelewa Mungu wao wana uhakika, wanatembea na jeshi la ufalme wa mbinguni. Wamesimama hapo wanasema hatuna shaka juu ya jambo hili.
Yes.
Hatuna shaka juu mfalme.
Yes.
Hatuna shaka baba.
Ndio.
Hatuna shaka mama.
Ndio.
Hatuna shaka wajomba.
Yes.
Hatuna shaka mashangazi.
Yes.
Hata kama mtanitenga kwa sababu ya Mungu wa kwangu, hata kama mtasema si ndugu yenu kwa sababu ya Mungu wa kwangu, sina shaka juu ya hayo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walio upande wangu ni wengi kuliko ya kwao.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hawakujua kwamba waliona tu wako watatu, lakini hawakujua ndani yao walikuwa na Mungu mwenyewe.
Oh yes.
Na ndio maana walikuwa wanajibu kibabe. Na ndio maana nakwambia watu wa Mungu tuna imani iliyopitiliza viwango.
Oh yes.
Kuna sana weza nikatoa jibu ukaanza kuuliza kwa nini amejibu hivi?
Ndio.
Mbona ni kijana mdogo?
Ndio.
Kumbe si mimi niliyejibu, ila ni mamlaka iliyoko ndani yangu ndiyo imetaka nijibu hivyo, na ndio imeshajibiwa na ndivyo itakavyokuwa.
Ndio. Oh yes. Power.
Atakayepinga na apinge.
Yes.
Nikisema utabarikiwa, utabarikiwa.
Yes.
Hata kama walitamka utabarikiwa.
Ndio.
Nikisema utapona, utapona.
Yes.
Hata kama walitamka hautapona.
Ndio. Power. Power.
Maliza pale.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana,
Kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali, na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana,
mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
mwako wa ule moto Naomba watu sita hapa mbele, chap chap. 1 2 3 4 5 6. Mbona mpo wengi? 6. Aya, watatu wasimame hapa. Muangalie kule. Simama hivi. Hapo. Aya, na wewe njoo. Mbona mmesimama wanne?
Prophetic example.
Wewe mzee njoo hapa nyuma. Wewe njoo hapa. Aya, Mungu awabariki. Mwende mkae. Mshatoshea. Wako wangapi?
6.
Sasa huyu Shadrach huyu.
Ndio.
Huyu
Meshach.
Huyu
Abednego.
Sasa ule wenu mkalewe wakati mna majina ya kazi.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Hawa ndio wafuasi wa Nebukadreza.
Ndio, maamiri jeshi.
Wanaowasindikiza hawa kwenye nini?
Kwenye moto.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Wewe weka mikono nyuma hivi. Walisema wakafungwa eti?
Ndio.
Hapo sasa. Haya. Wewe kamata hii mikono huko nyuma. Na wewe hivyo hivyo. Si mateka? Wanapelekwa kwenye Soma pale sasa.
moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali,
Kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali,
na ile tanuru ilikuwa ikiwaka moto sana,
na ile tanuru ilikuwa na moto mkali sana,
mwako wa ule moto, ukawaua wale watu waliowashika.
mwako wa ule moto Nisikilize, ukawaua watu waliofanya nini?
Waliowashika.
Yaani hawa baada ya kushika hivi, wao walijua watawasukumia wapi?
Kwenye moto.
Sawa? Haya, mimi namsukuma huyu. Na huyu anafanya nini?
Anamsukuma mwenzie.
Wanakuja waji kwenye moto.
Wanakuja.
Na huyu tena.
Wamenasa.
Na huyu tena.
Wote wakaingia.
Ule moto ukawavuta na wao.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na ulipowavuta hawa wakafa. Haya, kufeni.
Mkufe sasa.
Mkufe sasa.
Mwanguke chini mkufe.
Si mkufe. We unakufaje hivyo? Kufa. Sema aya ya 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 ya. Aya, tufanye mmekufa, mmeungua, mmeteketea, muondoke mkakae.
Isiwe hivyo.
Sema amina tena.
Amina.
Wale waliowasindikiza wakafanya nini?
Wakakufa.
Wakafa. Kwa ukali wa mwako wa ule Moto.
moto. Ndio.
Ehe.
Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego,
Watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego,
wakaanguka hali wamefungwa.
Wakaangukia kule ndani wakiwa wamefanya nini?
Wamefungwa.
Ehe.
Katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ehe.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu.
Ehe.
Akainuka kwa haraka akanena.
Ehe.
Akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu?
Hatukutupa. Naomba mtu mwingine mpya. Yuko wapi? Njoo hapa. Tulia hapa, hapa. Ehe, soma pale.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu.
Ehe.
Akainuka kwa haraka. Akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu?
Hatukutupa watu watatu
hali wamefungwa katikati ya moto?
Na ikiwa wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme.
Wakajibu wakamwambia mfalme, Ni kweli mfalme.
kweli e mfalme. Akajibu akasema.
Akajibu akasema, tazama, Sasa hivi wameshaongezeka, wako wanne.
tazama, mimi naona watu wanne. Nao wamefunguliwa.
Tayari wapo huru kule ndani. Sioni makofi ya watu wenye imani mahali hapa.
Ehe. Power.
Tuliwatupa watatu.
Yes.
Lakini saa hii sioni watatu.
Ndio.
Na waona wanne.
Ndio.
Tena si wafungwa tena.
Ndio.
Wako huru ndani ya tanuru ya moto. Lakini wale waliowasindikiza hawapo.
Yes. Power, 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 power. Chapia Bwana Yesu makofi yako mazuri.
Nasema yeyote aliyekusindikiza kwenye maisha yako tunamuondoa.
Oh, yes.
Yeyote aliyetembea na maisha yako atayaachia.
Yes.
Yeyote, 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 yeyote.
Yes.
Sema amina tena.
Amina. Come on, preach his son.
Sema amen.
Amen.
Sema tukutupa watatu. Lakini sasa ninapotazama ninawaona wako wanne.
Ndio.
Tena wako huru.
Ndio.
Na nikwambie, wakina Shadraka, kina Meshaki na Abednego, walipokuwa kule ndani hawakuona moto.
Yes, sir. Yes. Ndio. Yes.
Waliona wako kwenye AC.
Yes.
Wametulia vizuri.
Yes.
Hakuna shida kule ndani ya gereza.
Prophetic fire of God.
Ndani ya ile tanuru, baada ya Yesu kushuka pa,
Ndio.
moto ukasahau majukumu, maana aliyeshuka ni moto ulao. Sema amina tena. Sema amina tena ya imani. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanza kuimba kule ndani, siku zote tunaimba.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Hey.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Mbona mchezi na nyinyi? Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ukatae ukubali shauri yako.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Sema amen.
Amen.
Saa wakati wanaimba huku mawaziri na maliwali macho yanawatoka, wanaendelea kushangaa ni nini kinaendelea hapa, ni kitu gani kinaendelea? Mbona tulitupa watatu tena tunaona wanne, walikuwa wamefungwa, mbona wako huru? Kuna watu walikutupa mahali pa mateso ukiwa umefungwa. Leo natangaza uhuru wako, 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 natangaza uhuru wako wewe.
Hey! Power. Set me free, Daddy.
Natangaza uhuru wako.
Amina.
Walikutupa ukiwa umefungwa.
Oh yes.
Wakajua utakufa.
Oh yes.
Kumbe ungali hai.
Oh yes.
Walikujua umezikwa.
Oh yes.
Kumbe bado uko hai.
Oh yes.
Walijua utateketea.
Oh yes.
Kumbe Yesu amekutetea.
Oh yes.
Walijua utaharibikiwa.
Ndio.
Kumbe ndio kwanza Mungu anakuinua.
Oh yes.
Walijua utaolewa.
Yes.
Mchumba wako yupo.
Amina.
Walijua utazaa.
Yes.
Watoto wako wapo. Walijua utajenga. Nyumba yako ipo. Nasema pokea. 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 Pokea.
I receive. Prophesy, prophetic one. Sharpshooter.